Hatimaye Neymar amekubali kujiunga na klabu ya PSG ya nchini Ufaransa. Mbrazil huyo amekubali kusaini dili ya miaka 5 na mabingwa hao wa zamani wa Ufaransa kwa uhamisho wa euro milioni 450, uhamisho unaotajwa kuwa uhamisho wa gharama kubwa zaidi katika dunia ya soka kwa mujibu wa Sky Sports. Tetesi za Neymar kuibukia PSG zilishika kasi wiki hii baada ya kuonekana kuwa na ugomvi na beki mpya wa kulia wa Barcelona Nelson Semedo. Neymar anatarajia kutua katika jiji la Paris Ijumaa wiki hii kukamilisha uhamisho wake kutoka Barcelona kwenda PSG. Mkali huyo amepewa ofa ya mshahara wa euro milioni 26.8 kwa mwaka kati ya milioni 30 baada ya kodi, huku kwa mwezi akitarajiwa kupokea kitita cha euro 515,000. Kwa mujibu wa mtandao wa Sky Sports, mkutano ambao ulikuwa chachu ya makubaliano hayo ulifanyika nchini Brazil mapema mwezi uliopita, uliowakutanisha Neymar, baba yake Neymar ambaye ni moja kati ya meneja wake, pamoja na super agent Pini Zahavi. Zahavi amefahamiana na Neymar toka akiwa na umri wa miaka 17 na kwa kipindi chote hicho amekuwa moja kati ya washauri wa karibu sana wa Neymar. Vyanzo vya karibu kutoka nchini Spain vinasema Neymar amechukua maamuzi magumu, kwani wachezaji wenzake wa klabu ya Barcelona hawakuwa tayari Neymar kuondoka kwa Wakatalonia hao. Neymar anatarajia kuungana na Wabrazil wenzake watano katika kikosi cha PSG akiwemo Dani Alves ambaye ashawahi kukipiga naye katika klabu ya Barcelona pamoja na Thiago Silva. Lakini wakati haya yote yanatokea, upande rasmi wa PSG haujathibitisha kukamilika kwa dili hiyo.